Now, swala la ALIKIBA kutokuperform, what do I think of it? I think that was a great move kwa Ali. Not because si wengine walikuwa kama perform vizuri sana so kakimbia aibu or something like that. From my understanding ni kwamba alichoka na the constant humiliation and discrimination whatsoever. Na to be frank about this, najua watu wanasemaga mimi namnyali sana Diamond na nini, which is not true. First of all, kwanza mkiniona mimi nakuongelea sana nakupa ushauri is because I think you have something special na you can improve, you can reach far. Na mimi mindset yangu waga nikikupa ushauri najua wewe ukifika mbali muziki wetu kikua, hata mimi piece yangu within the industry inakuwa kubwa zaidi. So hamna mtu ambaye msimuone mtu yoyote wivu, mimi I'm confident with myself na kipaji changu najipenda, unaona, na niko vizuri tu, confident na niko na raha kwanza. So the event, it was kind of like in favor zaidi Diamond na his team kulinganisha kuliko wasanii wengine kwa wasanii local. I'm not 100% sure, lakini from the eye test it looked like that. Now kuna uwezekano maybe Diamond yeye mwenyewe alijiongeza, aka forge the connection, akawa anafanya investment, akafanya nini na nini nini. Inawezekana hicho kitu kipo, lakini regardless still kulikuwa kuna vitu ambavyo havi make sense na it being an award, it was not a show, kuna headliner, yani they made it seem like it's a headliner of a show. Haiwezekani eti wewe unaambiwa unapewa dakika 2 za kuperform, huyu tatu, huyu tano, alafu baadaye uliyepewa tano unaambiwa tutafanya tatu, au unaambiwa sijui usije na dancer, dancer wapo, au unafika mahali unaambiwa dancer hana nguo, unaambiwa okay, why would you making all this logistics without knowing kwamba dancers will need different wardrobes, lakini wasanii wengine wao fresh, and then mwingine anapewa dakika 15, dakika 10 naimba kama ni concert yake. So that's not fair. I mean, kuna awards. First of all, why do you have too many artists? Kama unajua una constraints za muda, especially after muda kutokuwa hautoshi. Yes, kumuona Abby Chams, sijamuona Young Lunya. I was told they were there, they were supposed to perform. Maybe hao ndo wameishia kuwa victims, lakini Ali yeye alisikia wapande, lakini akakataa yeye mwenyewe. Now, kama Abby na Lunya wenyewe walikataa because of mieyusho, well and good, because we have to show, hiyo ndo kuonyesha value, sio magari na mandege na value ionyeshe pale ambapo bwana, mimi kazi yangu ni muziki. Kama mmezingua ratiba, mmezingua maelewano, mi nitaondoka, nitaendelea na shughuli zangu, lakini yale mengine yote sio muhimu sana. So kulikuwa kuna kama ka upendeleo yani, na huo upendeleo ndio nasema ni Diamond ameutengeneza au wale walikuwa wana mahusiano naye, kwa hiyo walikuwa wanamtengenezea yeye a shine. I have no idea, lakini for ALIKIBA not to perform baada ya kuwa na mieyusho, it is well, yani ndio lazima mtu ajue thamani yako, thamani ya muda wako, thamani ya wewe jinsi unavyotaka show zako ziwe na standard za show zako. Huwezi kumpelekesha mtu ovyo ovyo alafu eti utake apande tu hivyo hivyo na vitu vya kimieyusho. So nampongeza ALIKIBA kwa hiyo hatua aliyoifanya because that's showing kwamba you know what, you're not gonna push me around. Na mashabiki wangu wengi walikuwa wanasikilizia, wanataka nione, lakini vile vile na standard ya show ambayo mimi nataka niitoe. So wasanii wengi sana tunakuwa tunateswa sana na waandaji wa matamasha na nini, tunapelekeshwa because hatuna hiyo sauti, hatuna nguvu ambayo kama Ali anayo. So Ali akifanya hivyo itakuwa ni kitu kizuri because pengine hata sisi ambao hatuna ukubwa kama wake tutaanza kuwa tuna demand vitu, tunasema ah, kama umeona naomba standard hii sababu how are you gonna call me to an event alafu ikaenda ovyo alafu mimi unitoe chambo na nini na nini, vitu kama hivyo sio fresh. So I think kuto perform kwa Ali was a good thing. Of course watu wengi wameponda show za wasanii local, ingawa kwa mfano ya Nandy, me I think it was good. Nandy she's a THT product. Come on. I mean she did great, lakini unajua vitu vingine vikishatokea vina overshadow hata mtu aliyefanya poa. Zuchu, so she, mostly nimeona alikuwa kama she was lip sync. So I don't know about that, lakini she's one of the biggest artists wa Tanzania wa kike, lakini it's like if you really want kuonyesha kwamba wewe you are her, you have to be able to do live. Yeah, come on man. Fanya mazoezi. Baada ya kunisimanga mie ambayo nakuwa natoaga maoni yangu, na kuna siku nilikuwa natoa maoni kumtetea Twitter yakageuka nikawa mimi mbaya. So baada ya kuhangaika na hayo, do live man. Yani hapa I can confidently say uniwezi mimi kwa live. Of course I'm petty like that. But yeah, so yes, Harmonize, Diamond, yes, they tried, they did their thing, lakini it was more dancing routine than actual musical performances kwa zao. So yeah, unaona ya Marioo, it was shaky. Of course, when Nani came they did good alivyokuja Bien kwenye stage, lakini ilianza very shaky mwanzoni. I don't know kwa sababu alikuwa anapelekeshwa naye huko nyuma, sababu mambo yalikuwa mengi sana. Na Marioo, me I know is a great, great artist, he listens na anafanya mazoezi waga. Unaona ni kuna masema hadi pro wapi huku tunagonganaga kwenye mazoezi ya bendi. So si kwamba ni mtu ambaye hachukulii serious ni yake. It's just unfortunate the way his performance came out, haijaja kama vile ambavyo watu wengi wangependa hiyo. So yeah, so kulikuwa kama kuna upendeleo kiukweli, yani hiyo discrepancies ya mida, unaona, na huyu inapendelea wa logistics. Come on guys, I mean, tupeane umuhimu wote. Wote tunafanya muziki, hatuingizi hela sawa, ndio, lakini arts, kuna tuzo za muziki, art ndio inatakiwa iwe kitu cha juu kabisa pale, sio hela ya mtu, muonekano wa mtu na connections zake. Yani tuiheshimu art na wale artists wote tuwape heshima equally, kwa sababu wale wote walioko pale, imagine sisi ambao hata hatujawa nominated wala hatujahusika wala hatujaalikwa wala hatujaitwa wote, unaona kuna wachumba kama wote, yani kuna watu ambao hawahusiki na muziki kabisa, wako kule wana mialiko wamependeza, lakini kuna wasanii wako Tanzania. Imagine kulikuwa kuna panel discussion kuongelea how to kupeleka muziki internationally. Sikuona kama kulikuwa kuna live stream, lakini waliokuwepo pale tu ndio wamenufaika. Mimi najua maniga kibao wako huko humo wangependa kutoka, sidhani kama hata walipewa huo mwaliko. Sasa imagine unafanya panel discussion ya muziki alafu hata wanamuziki wenyewe hawapo. What the is that? You know what I mean? So that was an issue. And kwa nini na insist kwamba inawezekana Diamond ametengeneza? Kitu kimoja ambacho nilikiona na hiki Sky, kuna siku mimi nilikuwa namsema mtu mwingine Twitter, Sky akaniingilia akasema kwamba Sky wa Simulizi na Sauti, akahisi namsema yeye, akalikaa nalo moyoni. Siku akaja nikaongea kitu kingine tofauti, akaja kuviunganisha na akataka kunitengenezea zengo. Okay bro, I wasn't even talking about you. Unaona, alafu na maneno yangu hiki na hiki ni tofauti. Leo hili linakuhusu. Simulizi na Sauti wameposti posti 15 kuhusiana na zile tuzo za Trace. Katika posti 15, sita za Diamond, moja ni ya D'banj na Diamond, inaongelea Diamond humo kwa D'banj, mbili za moja ya Zuchu, moja ya D-Voice. Kwa ujumla zinajumlisha tisa hizo ambazo zote ziko kuhusu, zinahusiana na directly Diamond au Wasafi, tisa, alafu sita ndo za vitu vingine vyote. So nasema okay, kwa sisi ambao tuko mbali tunataka tunafuatilia vitu journalism Bongo, kama nilivyosema, hakuna publicist, hakuna ma bloggers ambao wanajidedicate kwenye kutoa muziki na habari za uhakika, unaona. So the few that we have, unaona, sisi tunamwaminia Sky, kwamba hata tuelezea, first of all ana sauti inaeleweka, lafudhi, anajua kupangilia points, so it's like you wanna listen, you wanna follow. So again, it's like I'm like, mbona so this is becoming a Diamond show. I'm like, okay, Diamond kasema hiki, Diamond kasema hiki, Diamond kasema hiki, Diamond hivi. Yeah, kafa, I'm like, come on, bro. Come on, bro. So I'm like, okay, sioni mmeposti performance ya Harmonize, ya Nandy na Rema. Sijaona performance ya mtu mwingine yoyote imepostiwa. Diamond performance yake imepostiwa mara mbili. Ah, jamani. So I was like, okay, kafanya hiki, kafanya hivi, kapandisha hiki, kafanya, hey, Diamond hapa ameomba serikali hiki, amefanya hivi. I'm like, come on bro. So it's like it becoming a one man show. Cheki magari yake. Angalia hata Harmonize hiyo moja, angalia Harmonize anafurahia magari ya Diamond. And it's like it was Diamond, Diamond, Diamond. Now, siku hizi muziki ni biashara. Na biashara inalipiwa. Perhaps Diamond alikuwa ametoa hela ili afanyiwe coverage. Maybe. Na sio kosa. But ubaya wake hiyo ni kwamba vile vile upande wa pili you have to have integrity. Yani ili mimi nione kweli una thamani, unaona, lazima nione una post vitu vya maana vingi na unbiased, ili na mimi niweze kuikeep up thamani yako, kwa sababu nitakuelezea, nimeangalia zile post zote zile, yani ilifikia kipindi post za Diamond zikawa sasa hata zinapata less views na reaction than post ya D-Voice. Unaona, ukiposti kuhusu ALIKIBA amesusia tuzo ina bigger reaction kuliko za Diamond. So I'm like, oh, come on, utaishia kumsababisha jamaa awe oversaturated afu apoteze hata hiyo thamani yake, afu na eventually na wewe watu watakulabel kwamba huyu bwana ni mtu fulani wa mtu fulani, alafu utapoteza thamani ambayo unayo. Me, I respect Sky. And kuna siku moja nilishia kusema kitu kuhusu Simulizi na Sauti, nikasema waambie hao madogo, me I will never disrespect Sky. Lakini Sasa hivi ana kampuni kubwa na kuna madogo wengi wanafanya kazi, pengine madogo wanakuwa wanapitishiwa cha chini, au yeye ofisi inasema sasa hivi tunampushi fulani, which is okay, ni sawa, lakini balance ya vitu somehow somewhere, yani hata kama unampushi mtu mpushi kijanja. Kama unavyoona Twitter siku hizi mtu anakuambia hivi, haya ndio magoli 15 sijui ya World Cup makali kuliko yote, anapost la kwanza, la pili, la tatu, la nne, anaweka tangazo, anapost la tano, sita. Kwa hiyo unaifuatilia ile thread mwe unakutana na matangazo kama sita. So you have to be creative when you do that. Lakini it's like it was so obvious. So I'm like, okay, tuzo inambeba, inampa dakika nyingi. And then huku ukigeuka na kuna bloggers mamlipotie na magari na mani. Ah, jamani, hey, come on man. So ALIKIBA kutotaka kuendelea na nimesikia kwa kuna issues za logistics the same na nini. Come on man, we gotta do better guys. Tuna wasanii wengi wanafanya vizuri, na wanaweza tukiwapa opportunities, lakini let's not make it just all about one person. Let's not do that. Yani tunajidogosha bila kujua, na itakuwa na athari kubwa zaidi. Yani kama hii Trace imekuja, it was supposed to be a huge thing na tupigie hatua, unless labda tufanyike tu siasa, lakini me I don't see its impacts yoyote in a positive way so far. Yani kwa jinsi tu reactions za watu, na it's a very unfortunate thing. Very unfortunate. Yani mimi nimesikitika sana tu. Yani bora hata ningepewa mimi niliandaa hilo dude wangefurahia watu. Ningekuwekeni vichwa pale vya kuimba venyewe mngekimbia. So I like let's be inclusive. Inclusive, let's make sure kwamba tunajua na wengine nao wanafanya sawa. Inawezekana pengine watu wanatoa hela za promotion which haikatazwi na ni sahihi, unaona, lakini tusifanye inakuwa too obvious. Alafu na hivyo ukisikia tena stories za huku na huku unaweka A and B together na so, inawezekana jamaa walikuwa wamemtengenezea njia kabisa ya kila kitu hivi. Ah, that's not cool bro. No, that's not cool. We'll talk more about other things, lakini yeah, I had to point that out as well kuna hii.